Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunasema ni asante kwa Mungu, ni asante kwa Kristo na kwa yote ambayo anazidi kutenda katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani na matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna cha kukata tamaa, mtumainie Mungu. Mungu anayajua yote unayoyapitia. Mwenyewe atakutetea, mwenyewe atakupigania, mwenyewe atakusurprise. Kesi zako zote, changamoto zako zote ziweke katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Changamoto zako zote ziweke katika mikono za nani? Za Mungu. Ni yeye anajua atafanya nini na maisha yako. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Tobiti sura ni ya 3, tutasoma mstari wa 7 hadi wa 10. Siku hiyo hiyo katika mji wa Ekbatana huko Media, Sara binti Ragueli naye alitukanwa na mmoja wa watumishi wa kike wa baba yake. Huyu Sara alikuwa ameolewa mara 7, lakini jini Asmodeo lilimuua kila mume kabla mume huyo hajalala na Sara. Basi huyo mtumishi wa kike akamwambia Sara, ewe muuaji wa wanaume, ona aibu, umekwisha kuwa na wanaume 7, lakini hata mmoja wao hakukupatia mwana. Kwa nini watunyanyasa sisi? Nenda zako uwafuate wanaume zako marehemu. Heri tusione hata mtoto aliyezaliwa na wewe. Sara aliposikia maneno hayo, alihuzunika sana na kutoa machozi, akapanda ghorofani akitaka kujinyonga. Lakini alipotafakari akasema, la, sitajinyonga. Watu wasije wakamdharau baba yangu na kusema, ulikuwa na mtoto mmoja tu binti ambaye ulimpenda sana, lakini alijinyonga kwa sababu ya uchungu. Jambo kama hilo litasababisha kifo cha baba yangu mzee, nami nitakuwa na hatia. Sitajiua mwenyewe, hasha. Nitamuomba Bwana achukue roho yangu, nisisikie tena matusi kama yale. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. La, sitajinyonga, watu wasije wakamdharau baba yangu. La, sitajinyonga, watu wasije wakamdharau baba yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati tunapopitia kwenye changamoto nyingi katika maisha yetu, watu wengi huwaza kifo kama suluhisho. Na sio tu kifo ambacho kimetoka kwa Mungu cha kawaida, hapana, cha kujitakia, kujinyonga, kukatisha maisha. Wanasema ni heri nife, uchungu umezidi. Ni heri nife, hii ndoa imenishinda. Ni heri nife, afya yangu imenishinda. Maana umetembea kwenye hospitali, umefanyiwa maoperations, lakini bado hujapata suluhisho kwa afya yako. Bado hujapona. Bado mwili haujasikia vizuri.
Ndio maana unaona ni heri nife, ni heri nijitoe uhai. Lakini kwenye mada yetu ya leo nasema la, sitajinyonga, sitajidhuru, sitajitoa uhai. Maisha ya mwanadamu iko connected, tumeunganika. Wazazi wetu wako, ndugu zetu wako, dada zetu wako. Hatuko peke yetu. Unapofanya chochote kuhusu maisha yako, hata watu wengine wanakuwa affected. Huyu binti Sara amesema hata jinyonga, watu wasije wakamdharau baba yake. Usiwahi fikiria kujifanya chochote kwa sababu wewe you are a relationship. Kitakuja umiza ndugu zako, kitakuja tumika hata kuwatusi. Kwa mfano, ukijinyonga unaharibu maisha ya ndugu na dada zako. Mtu atawaambia usije ukaoa kwa hiyo familia, huwa wanajinyonga. Usije ukaoleka kwa hiyo familia, ndugu yao alijinyonga. Namaanisha hata kuna uwezekano wa mume wako kujinyonga. Kwa hivyo unaona pata watu wamesumbukana kwa sababu ya matendo yako, kitendo chako wewe mtu mmoja cha kuamua kujitoa nini uhai. Kwa hivyo hata upitie magumu gani, hata maisha ikusukume mwisho namna gani, usiwahi fikiria kujitoa uhai. Usiwahi fikiria kujimaliza. Usiwahi fikiria kufanya jambo lolote ambalo litaharibu uhai.
Watu wanajinyonga kwa sababu gani? Ya kukata tamaa, ya kuona kwamba maisha yamewashinda. Pengine wanaona magonjwa, wameshindwa kustahimili ugonjwa ambao unawatesa. Wanaona ni heri waende. Wazo kama hilo usije ukaliweka katika moyo wako. Usije ukaliweka katika akili zako. Chunga uhai wako hata na uhai wa wengine. Sema kama Sara, la, sitajinyonga, sitajidhuru, sitajifanyia kitu chochote kibaya. Sitajinyonga na sitajidhuru. Tumeambiwa kwamba Sara binti Ragueli naye alitukanwa na mmoja wa watumishi wa kike wa baba yake. Ni mara ngapi mimi na wewe tumetukanwa? Ni mara ngapi mimi na wewe tumetukanwa? Mara nyingi watu wametutukana, watu wametudhalalisha, watu wametuaibisha, na matusi ambayo watu wametuambia, wametutukana hata vitu za ukweli. Kwa mfano, Sara wamemtukana kwamba hana mtoto, hana mume, nini na nini, ambapo ni ukweli. Wamemwita muuaji, Wa wanaume, kwa sababu kila wakati anapokutana mwanaume anafanya nini? Anakufa. Na mtu anapokutukana, hayo matusi yanasababisha uchungu katika moyo. Yanasababisha maumivu katika moyo. Kwa hivyo hata Sara alikuwa anafanya nini? Anaumia. Tumsifu Yesu Kristo. Nimetukanwa, umetukanwa, tumetukanwa. Tumeambiwa tu mambo ambayo sio mazuri, sio mazuri. Tuweke imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuweke matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Wacha watutukane, lakini wewe mtumainie Mungu. Wacha sijui wakuambie nini na nini, lakini wewe mtumainie Mungu. Mtumainie Mungu. Matusi inaumiza. Hata wewe unayetutukana jua kwamba tunaumia. Sara alikuwa ameshambuliwa na jini Asmodeo. Jini Asmodeo ni jini la kukatisha baraka katika mkono mwako. Huyo ni jini nani? Asmodeo. Jini Asmodeo ni alipokuwa anaona aliingia kati ya Sara na mume ambaye amepata. Mume anaaga. Ni jini wa kukatisha mambo usipate, yasitimie katika mkononi mwako. Kitu uingilie tu kati na kuvuruga ratiba ya kubarikiwa na kuvuruga kwamba usipate baraka. Huyo ni jini Asmodeo. Hata kwa saizi huyu jini Asmodeo anasumbua watu. Wakati anaona unataka kubarikiwa, anaingilia kati, mkosi unaingilia kati, na hizo stori zinaisha hivyo. Na hiyo baraka inaenda hivyo, haupokei tena. Katika jina takatifu la Kristo, yeyote ambaye anashambuliwa na jini Asmodeo mahali popote, kwa ndoa, kwa kazi, kwa masomo, kwa biashara, kwa kutafuta visa, kwa kufanya nini, Tunamwamurisha jini Asmodeo akuachilie. Ndio anafanya Sara anatukanwa hivi vibaya sana. Kutukanwa mume wako marehemu, kutukanwa huna mtoto. Haya ni matusi makubwa ambayo inasababisha uchungu katika mioyo zetu. Alitukanwa kabisa. Sara aliambiwa, nenda zako uwafuate wanaume zako marehemu, heri tusione hata mtoto aliyezaliwa na wewe. Haya ni matusi makubwa. Ni mara ngapi wajane wanatukanwa mume zao marehemu? Mara nyingi wanakutukana directly, wengine wanakunyanyasa. Wanakufanyia tu mambo ambayo sio mazuri. Kufanyia mambo ambayo sio mazuri. Sara aliposikia maneno hayo alihuzunika sana na kutoa machozi, akapanda ghorofani akitaka kujinyonga. Kwa sababu ya maneno ambayo ameambiwa, Sara aliumia sana na kupanda ghorofani ajinyonge, pengine ajirushe chini, pengine aweke kamba kwa shingo, pengine akunywe sumu, pengine afanye amalize maisha, kwa sababu anaona siwezi nikastahimili haya matusi. Wana Padre Pio, najua mambo ambayo unapitia, magonjwa ambayo unapitia, sio rahisi kustahimili, sio rahisi kustahimili, lakini usiwaze kujinyonga, ni ya muda tu, utakuwa vizuri. Ni ya muda tu, utakuwa vizuri. Kwa hivyo usifikirie kukatisha uhai wako. Kwa hivyo Sara alipanda ghorofani na nia ya kwenda kujinyonga, lakini akasema la, sitajinyonga. Mimi na wewe na yule na sisi wote ambao tunapitia wakati mgumu, tumeshambuliwa na jini Asmodeo, watu wanatutukana, tunaona maisha haisongi mbele, tunaona tuko tu mahali pamoja. Tunakataa na kukataa maamuzi ya kujinyonga. Hatutaletea familia zetu aibu.
Hata kuwa na ile wazo, tunataka tuishi na tuishi na tuishi maisha mazuri. Sara alisema la, sitajinyonga. Nasema nawe pia useme la, sitajinyonga, sitajifanya kitu chochote. Ishi kwa matumaini, wewe mtumainie Mungu. Wewe mtumainie nani? Mwenyezi Mungu. Mungu yuko na suluhisho kwa hiyo shida yako. Mungu yuko na suluhisho kwa hiyo shida yako. Wewe mtumainie tu Mungu, usiwaze maneno, wewe achana na uhai. Mungu anajua. Mungu anajua. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anajua. Mungu anajua maisha itabadilika. Tumsifu Yesu Kristo. Maisha itabadilika. Baadaye Mungu jini Asmodeo atatolewa na utaishi vizuri. Ukisoma Tobiti 8 kuanzia mstari wa kwanza inasema, baada ya kula, wazazi wa Sara walimuongoza kijana Tobia chumbani kwa bibi ya harusi. Tobia alikumbuka maagizo ya Rafaeli, basi akafungua mfuko wake, akatoa ini na moyo wa samaki, akaviweka juu ya moto wa ubani. Moshi ukafuka. Harufu yake ikalitimulia mbali lile jini, likakimbilia Misri. Rafaeli akalifuatia huko na bila kukawia akalikaba na kulifunga. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hakuna cha kuogopa. Jini Asmodeo ataenda. Jini Asmodeo atafanya nini? Ataenda. Kwa vyovyote vile usiogope, kwa vyovyote vile usiwaze kujidhuru, kujifanya kitu chochote kibaya kwa sababu ya changamoto ambazo unapitia. Kwa hivyo tufanye nini? Tuzidi kusali, tuzidi kumtumainia Mungu, tusiwaze mambo mabaya, kujidhuru sijui na nini, tusiwaze vitu kama hizo. Tuamue au tuchague uhai. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee, nakushukuru kwa zawadi ya uhai, nakushukuru kwa zawadi ya Roho Mtakatifu. Mungu, tunachagua kutunza uhai kwa sababu ni kipaji kutoka kwako, ni zawadi kutoka mikono yako. Haijalishi tunapitia changamoto gani. Haijalishi watu wanatutusi na tunasikia uchungu kiasi gani. Tunachagua uhai.
Tunachagua kutunza uhai. Tunachagua kutojidhuru kwa vyovyote vile. Mungu, na mahali popote jini Asmodeo ameingilia katika maisha yetu, ndio anafanya tunatukanwa. Tunamkataa na kuharibu mbinu zake zote. Tunakataa na kuharibu mbinu zote za jini Asmodeo. Jini Asmodeo tunakuamurisha katika jina takatifu la Kristo ukaondoke. Hautaendelea kukaa katika maisha yetu. Umetesa watu wa Mungu kwa muda mrefu. Jini Asmodeo, umefanya maisha yetu ikuwe magumu. Umefanya tutukanwe kila wakati. Tunakutoa katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo tunakutoa katika maisha yeyote ambaye anasikiliza hili somo. Tunakataa mbinu zako. Na hata kama tunapitia changamoto, sisi tunachagua uhai. Mungu katuongoze, katutetee na katutetee kabisa katika maisha yetu. Kutana pia na mahitaji yetu mengine ya kimwili na kiroho. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Endelea kutuombea tuzidi kuchagua uhai. Endelea kutuombea jini Asmodeo atuachie. Endelea kutuombea tupate amani. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.